Rais si jambo rahisi. Halo, kutoka musumbi kitu chao. Your Excellency, kuwa rais si jambo rahisi. Hata Yesu mwenyewe kupewa ufalme wa huku mbinguni, huku duniani haikuwa jambo rahisi. Tumesoma mambo ya wana. Wakati Yesu alibatizwa na Yohana, neno la Mwenyezi Mungu linasema Yesu akachukuliwa na mapepo akapelekwa jangwani kujaribiwa. 40 days and 40 nights. Yesu akapitishwa kwa mambo magumu sana. Lakini neno la Mungu linasema Yesu hakuomba aondolewe majaribio. Wakati huo wote, the 40 days and 40 nights, Yesu hakuomba kuondolewa majaribio. Yesu aliomba kupewa nguvu ya kushinda majaribio. Mwenda taiwe.
Amen.
Yesu ndabo ya kubizo matatwa. Yesu agoboye kwikwa vina wosinda matatwa. Your Excellency, sisi maombi yetu usiondolewe haya mashetani yenye unatupiwa. Wasiondoke wakuje, lakini maombi yetu Mungu akuweke nguvu ya kuyashinda. Kwa sababu ukiondolewa hata utakuwa rais ambaye si kamili.
Amen.
Agobe utonake unanwa muno awakotuka mutumbo tena vina. Anatende. Kwa sababu anaweza ondolewa majaribio akuje kuwa rais goigoi. Wache afinywe ndio akuje kuwa rais kali. Rais ambaye anajua watu wakifinywa vile wanasikianga. Ama namna gani? Kwa sababu sasa tusihurumie Ruto, hakuna kuhurumia Ruto. Wache wenye wanafinya Ruto wafinye, sisi tuombee Ruto nguvu ya kushinda hawa. Mwenda taiwe. Netubo ya keu. Ile shida tuko nayo katika nchi yetu, hata kwa Biblia ilikuwa wafalme wawili kumwagiwa mafuta katika nchi moja, the same country at the same time. Sauli kamwagiwa mafuta, Daudi kamwagiwa mafuta, na vita ikaanza. Tunajua Rais Uhuru Kenyatta ni rais alimwagiwa mafuta na Mwenyezi Mungu na tamu yake inaisha. Lakini Mungu kamwamwagia Ruto mafuta kabla Uhuru kuondoka, shida ndio inaingia. Na unaona waganga wamesoma, wameelewa Ruto amemwagiwa mafuta, wanaambia Uhuru maliza, huyu amemwagiwa mafuta. Mahali Mungu amemwaga mafuta, hata ujaribu namna gani huwezi ondoa. Mwenda taiwe.
Amen.
Mundu mwene kumya mafuta ma Yesu. Halo. Na hii Raila na wake no kumya mafuta ma Yesu babe Ruto.
Natamae.
Uganga ya Raila haiwezi mafuta yenye mamwagiwa Ruto na Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi kimbia mpaka Yesu akuje, si atasimama. Mwisho wa hii BBI ni nini? Wewe umejiuliza? Hii story yote mbio ya BBI mwisho ni nini? Halo? Hii kitu yote hii, hakuna katiba inatafutwa, hakuna nini inatafutwa. Mwisho ni Raila anataka kuwa president. Hakuna kitu kingine hapo. Tusiulize jambo lingine. Mwisho wa hii story yote, BBI, katiba, Ruto, ati nini, Uhuru, mwisho kabisa. Kwa sababu Uhuru is tiring. Story ya Uhuru hakuna, si ana retire. Hii kitu yote inapigwa story ni Raila akuwe president. Hakuna kitu kingine. Na sisi, Your Excellency Deputy President, hatuwezi vumilia na hatuwezi hata watoto wetu waangalie Raila akiwa president. Wacha tuelezane ukweli. Mimi siwezi vumilia mtoto wangu aangalie Raila akiwa president, kwa sababu Raila is not a good example for a leader in this country. So mpaka mbinu ya kufanya, na sababu Mungu ameamua, hata yeye Mungu mwenyewe ameamua kabisa kwamba atatusaidia Raila hatakuwa president, kwa sababu Raila ameanza vita na Mungu. Kusema watu wasifanye kazi ya Mwenyezi Mungu, hiyo si vita yetu, ni vita Raila anafanya na Mungu. Na wakati Mungu anafanya vita na Mungu, sisi tunawachana na yeye, tunaendelea kushiriki na kuomba Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa mambo ya Mungu hapa. Mzee akiwekwa kwa chupa na slay queen. Mama mwenye na watoto wanaendanga kanisani kwa father. Tuko na rais tunampenda, lakini hali ni kama hiyo hiyo slay queen. Kuna mahali amewekwa na slay queen ambayo tuliona akitoka kwa mganga. Actually slay queen ni mwenyewe ndiye mganga. Sisi hatupigani, sisi tunaenda kwa magoti, watoto, mama, pasta, tuombe mpaka rais yule mwenyewe tunaelewa arudi mahali tunaelewa alikuwa mbeleni. Mwaka 5 ambaye iliyopita hatukuwa na hii mashida ya watu kushikwa, watu kupigana, nchi kuvurugwa. Saa hii imeanza kwa sababu naona mahali Raila anataka kusukuma nchi yetu. Hiyo hatutakubali na Mwenyezi Mungu pia atatusaidia, hatakubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo langu la mwisho ni kwa Mheshimiwa